Sana. Asante sana Bishop Mulwa na viongozi wote wa kanisa ambao wako hapa, familia ya Mzee Mutulu, Your Excellency the Governor, all the leaders who are present, all protocols observed. Nyinyi watu wa Katangi, you are very patient people. Mumekaa hapa kuanzia asubuhi, naona muda umeenda. Bishop Mulwa, wakati ambapo Mzee Mutulu alikuwa anaongea, alitaja marafiki zake watatu. Tumeketi tumesikiza kanisa, hiyo ndio ilikuwa rafiki yake wa kwanza. Tumesikiza wana KNUT, rafiki yake wa pili. Sasa ni wakati wa chama cha ODM, rafiki wake wa tatu. Naomba ya kwamba nitachukua muda sawa na ule ulichukuliwa na kanisa, kwa sababu wana KNUT walienda sana. Bishop, niko hapa na viongozi wengi wa chama cha ODM na sisi tuna nidhamu tofauti sana na nidhamu ambayo imeonyeshwa na wana KNUT hapa. Katika chama cha ODM, Chairman Mutulu atakuambia katibu mkuu akisimama anazungumza kwa niaba ya wengine wote. Nataka niombe viongozi wote wa chama cha ODM ambao tumeambatana nao leo wasimame ili muwaone tu, kisha mimi kama katibu wao nitawakilisha ujumbe wa chama cha ODM. Simameni tu. Wasije hata mbele. Hawa ni watu disciplined kabisa. Tuko na viongozi wa ODM kutoka nyanja tofauti. Kaunti ya Makueni, naona viongozi wa Makueni, Kitui, Machakos, National Office wakiongozwa na Executive Director wetu anaitwa Mheshimiwa Odoro Ngwen, kiongozi wa vijana Tyson Mutusi, kijana wenu hapa, na naona mpaka chairman wa Nyandarua Dickson ametoka Nyandarua kote mpaka hapa. Tafadhali mketi chini na waheshimu nyinyi wote. Mheshimiwa Mutulu, unapendwa ndani ya chama cha ODM. Unajua ni rahisi sana kuwa mwenyekiti wa chama cha ODM kaunti ya Kisumu. Ni rahisi sana kuwa mwenyekiti wa chama cha ODM kaunti ya Migori. Huko hakuna maneno. Hapa wako ndani ya mdomo ya simba. Mwaka uliopita ile wakati mwingine governor, tulikuwa na rafiki yetu anajiita Kavaluku hapa. Mnakumbuka Kavaluku? Yeah. Kavaluku alikuwa anapeleka watu ya ODM mbio sana hapa. Lakini huyu Mheshimiwa Mutulu alikuwa anasimama imara. Yeye anasema chama yake ni nini? ODM. Wakati huu tuko na rafiki zetu wa Wiper hapa. Hata Mutulu akitaka kusimamisha candidate ya MCA anaambiwa hapana, hii ni Wiper zone. Wacha hiyo, enda pole pole. Na ndio kwa maana unakuta Mutulu anafinyiliwa, lakini yeye anasimama imara ndani ya chama cha ODM. Nataka nikutambue Mutulu specifically ya kwamba wewe ni kiongozi. Wewe ni kiongozi ambao tunaenzi, na kwa niaba ya chama kizima cha ODM, kwa niaba ya makao makuu ya chama, kwa niaba ya kinara wetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye alisafiri yuko Ujerumani lakini aliongea na wewe, tunataka tuseme pole sana kwa kumpoteza mke wako. Unaweza kujivunia sana kuwa mwanachama wa ODM. Kuna watu wamesimama hapa mbele, chama imewasaidia, chama ya ODM, lakini hawawezi kusema. Watu wa NHIF wamesimama hapa wakaongea. Nilikuwa nafikiria watasema NHIF wale wafanyikazi wako sasa, ule mtu alitutetea wakati mswada mpya wa SHIF ulikuja kwa Senate, ilikuwa Sifuna SG wa ODM, hawajasema. Nimeona hapa George Wesonga ako wapi? Nominated MCA wa Busia. Mnasema ni mwalimu wa KNUT. Ako nominated kwa chama gani huko kwa Busia County Assembly? ODM. Mheshimiwa Mutulu, huyu jamaa anaitwa Sossion. Wakati alikuwa SG wa chama, walimu wakakuja wakaona baba wakasema katiba inasema there must be a representative of workers in the National Assembly. Nani alinominate Sossion akuwe MP? Chama gani? Lakini hawezi sema sahi kwa sababu vile wamesema hapa sahi Sossion amekaa chini ya maziwa, eh? Amekaa chini ya ng'ombe ananyonya tu. Yeye mwenyewe amesema ako mahali mzuri, walimu bado wako mahali mbaya. Hii chama, Mheshimiwa Mutulu, wewe endelea kushikilia chama, kwa sababu nakuambia kwamba Wakenya wote wanatazamia chama cha ODM kukomboa hii nchi. Mheshimiwa Kalonzo amekuwa hapa, nimesikia MCA mwingine ananiambia ati Sifuna, oh, mkumbushe baba ako sijui risasi, oh, patia sijui nani. We MCA rafiki yangu boss, last week Sunday tumekuwa na Kalonzo Nairobi, amenipatia waziri wa mambo ya kigeni ya nchi ya Kenya. Nani hupeana wizara? Sasa wewe unatuambia nini bwana? Wewe unatuambia nini? Kama tulikuwa na yeye akasema Sifuna ndiye atakuwa waziri wa mambo ya kigeni chini ya serikali yake. Wewe unatuambia mambo gani ingine? Nani anapeana viti kwa serikali?
Bwana, msiingilie hivi vitu. Mimi nataka kuambia watu wa Wiper nikiongozwa na governor. Governor, wacha nikuambie siri ya watu ya ODM wakiongozwa na huyu mzee Mutulu. Ile kitu hatupendi kuona ni baba akisukumwa. Hey, mkianza kusukuma baba sisi tunasema hii watu namna gani? Wachana na mzee. Lakini mambo inaenda polepole. Kenya mzima inatarajia kwamba Azimio itakomboa hii nchi. Na nilimwambia Kalonzo ya kwamba shetani asiingilie hapa katikati ati watu wakosane. Ukiona vitu ambavyo inaandikwa kwa magazeti leo hii, wanataka kutusambaratisha. Wanataka waingize fitina ndani ya Azimio. Oh, sijui nani ndio kiongozi, nani atachukua baada ya baba. Mutulu, baba alikupigia simu akiwa Ujerumani. Ilichukua siku 10 kufika. Simu kutoka Ujerumani na simu kutoka hapa Nairobi kufika hapa Ukambani ni the same. Ndege ya kutoka Addis Ababa huko mnasema baba anaenda AU, kufika Nairobi ni 2 hours, kama ile tumechukua kwa barabara tukitoka Nairobi mpaka hapa. Mkiitisha maandamano baba atafika mbele yenu kutoka Addis Ababa. Hakuna mahali baba ameenda. Kwa hivyo mimi nataka niombe viongozi wa Azimio. Kenya inatutarajia sisi, inatutegemea sisi. Msije mkakubali hawa ndugu zetu ambao wanaingiza hadithi ndani ya magazeti, ndani ya vyombo vya habari, eti kwamba kuna misukosuko ndani ya ODM. Hakuna msukosuko. Mimi na Kalonzo tuliongea, nikamwambia Kalonzo, wewe kaa tu hapa nyuma ya baba. Sisi watu ya ODM tunachukuanga instructions from only one center. Baba akisema left, tunaenda left. Akisema right, tunaenda right. Kaa tu hapo nyuma, mambo itakuwa mzuri. Angekuwa hapa angewaambia Sifuna aliwaambia. Mnanielewa nyinyi watu? Tunaelewana watu ya Machakos, Masaku, tunaelewana? Kwa hivyo mimi nataka nimalize kwa kusema mambo mawili. 2027 watu hawatatafuta ule mtu wako na pesa. Uchaguzi ya 2027 si ya ule mtu mwenye ni mjanja. Nasikia wanatutisha, wanatuambia oh, nyie hamna pesa, hamjui kujipanga, hii Ruto ni mjanja. 2027 Wakenya wanatafuta mtu ambaye anajua kazi. Huyu mjanja kazi imemshinda, na hiyo pesa yake kazi imemshinda. Wakenya wanalia, wanaumia. Sossion pekee ndiye yako sawa. Wakenya wanaumia, wanasema tunatafuta uongozi. 2027 hatutafuti mtu ambaye ako na akili mingi, tunatafuta mtu ambaye anajua nini kazi. Mimi nawaambia na nilisema Homa Bay, Ruto is going to be a one term president because Wakenya kila mahali wanatuambia ile uchungu wako nayo wanaazimio, msijaribu kuextend hata na siku moja, msijaribu kuextend hata na siku moja. Nawaambia Ruto is going to be a one term president. So Sion, enda umwambie nimesema. Wewe ulikuwa mtu yangu wa ODM, nilikuingiza kwa bunge. Sasa nakutuma pia uwaambie Ruto kwa heri. Hey, amalize aende. Tunataka watu ambao wana uongozi roho safi, mtu ambaye ana utu, anaweza kusikia kilio cha wananchi. Si wananchi wanalia, wewe unafinya zaidi. Wanasema wapende wasipende. Haiwezekani. Kwa hivyo tunataka mkae ngangari. Wana ODM, wana Wiper, tusizozane. Tafadhali tukae pamoja, tukomboe hii nchi kutoka kwa watu kama Sossion na rafiki zake. Gavana, nataka nimalize gavana, nikutume kwa governors wenzako. Sisi ambao tumechaguliwa kama maseneta ndani ya ODM, ndani ya Azimio, we are not the problem with devolution. Chairman wako, chairperson wako Mheshimiwa Ann Waiguru alikuja Senate juzi, wanalia pamoja na magavana wengine, hata niliona Sakaja huko, wanataka 450 million shillings. The billion for devolution. The problem is not us. Tell Waiguru to speak to her senator. Kwa sababu senator wako huyu Kavindu, last time wakati ambapo CRA ilipropose ya kwamba county zipewe 407 billion, Kavindu alipigia 407 billion. Senator wa Waiguru alisema yeye anatosheka na 395. Mimi kama Sifuna nilipiga 407. Saa hii wewe ukiniambia unataka 450 kwa ajili ya watu wa Machakos, you can trust Sifuna will vote for 450. Waache kutusumbua kukuja huko Senate kulialia, waongee na senators wao wa UDA, senators wa Kenya Kwanza ndio waliangusha ugatuzi. So Waiguru is wasting time coming to talk to the converted. Sifuna does not need to be convinced that counties need money. He needs to convince the senator for Kirinyaga awachane na sisi. Kwa hayo mengi, nawashukuru sana kwa kunisikiza. Asanteni sana. Mungu awabariki na Mungu aiweke roho ya mama mahali pema peponi.
Thank you. Basi Nimepeana rambirambi zangu kwa Bwana Mutulu na familia. Hakika wewe tu ndio nasikia pahali umeguzwa na kuondoka kwa mama, lakini nakwambia Yesu ni rafiki wa karibu kuliko ndugu na kuliko mke. Kwa hivyo mkaribie Yesu zaidi, naye atakuwa karibu sana na wewe. Na familia wametuahidi ya kwamba watasimama na wewe. So we really thank the family because we are sure what you've said, and because you love your dad, because you loved your mom also, you're going to stand with your mom. I want to speak to the KNUT and TSC. Kidogo tu. I sit in the Committee of Education at the Senate. And I know the retired teachers since 2012 hawajapata benefits zao, most of them. I want to hear you defending and fighting for them. TSC, schools are understaffed, and we have so many teachers out here who are looking for jobs. Kindly recommend, we are also fighting for them to be employed so that we can have enough teachers in our schools. And we want to hear this coming out. Bwana Sisoni, tafadhali, this was part of your docket. And right now where you sit, you should push the agendas of the teachers and the agendas of the schools. We want to hear your voice. Please. Being in the government does not mean that even if they are doing anything wrong, you should be quiet. You should guide and lead and direct. Si ndio? Ama mnasemaje? Si ndio hiyo tu? I want to talk of a school here in Machakos called Eyani Kiva HI Primary School. That school has 9 classes studying in one single class. All 9 of them, 9 classes in one class. And I want to say, yesterday I did a motion, a statement at the Senate to call the CS of Education to come and answer why we don't have classes for those students. And we have only 3 teachers teaching. TSC tafadhali. 3 teachers teaching 9 classes. We want to hear you talking. And we want to see you delivering what you are supposed to be doing. There are so many people who are waiting, who are requesting to be employed as teachers, and they are out here. We want to see them employed, and this shortage of teachers should end there. Bwana asifiwe. About the government of Kenya, I want to speak also to the Ministry of Education and Treasury. Zile pesa ambazo zinatakikana kutoka kwa serikali kwenda kwa universities haziendi. Zinaenda wapi hizi pesa? And particularly Scott Theological College, which has been closed down for lack of finances. And the government owes Scott more than 300 million. We demand for that money. We want that money transferred immediately so that our students can come back to school. Na si Scott Theological University peke yake, all the universities across the country are crying because government is not transferring the money that is supposed to be transferred to the universities. Na si universities tu peke yake, hata shule zile zingine. Hizi pesa zote na taxes ambazo tunakatwa zinaenda wapi? Zinaenda wapi? Ati mnasema punda amechoka. Si museme kwa sauti kama mnasema punda amechoka. Punda amechoka. Kodi zote ambazo tunaongezewa sisi kama maseneta wa Azimio tunakataa. Hata hiyo motion ya housing tunaenda kuangusha. Because the majority can have their way, The minority can have their say, will continue speaking. Asanteni sana, wacha niite DG aendelee hapo. Na kidogo tu nataka kuguzia hapa. Kuna shida iko hapa Ukambani, na hiyo wacheni niongee tu kwa Kikamba. Tiwa pethi na wiba Ukamba wa maembe na masungwa na sindu sietwa avocado. Masungwa maitu na maembe maitu andu meoka makawana silingi 2, silingi 3, silingi 5 makai kwethusia namo. Ni mwewe nditangaza redioni. Na isio mundu ulo kuka masaku kuthoa maembe embwende uthoa na silingi 20 kilo enuke. Na ini mumanthe yesoko wa maembe. Nitie kambuni yibai kwitwa VAT neta director na mukulia weta wina kambuni Masaku. How is Machakos benefiting from your company? Nana angulia wendata na mwene ndoka kuwe masungwa no ikuwa na kilo kimwe silingi 20 ilotho ya alama kwete aba kuma miundani no kuie twiyo na manda ino kuendea na ukua embwa wina maembe ndukate nimeisiwa nyumba kwaku. Santeni.
What?
Sa mwenge mwenge ndia zanutangasie watangaza nesa maikate undu matailota. Thank you. Na alama asia kana tuithukumai tuko ngangari. Na sisi si wanawake. Biblia inaniambia nisiweke uume wangu chini. Na hiyo ni Biblia na Mungu anasema hivyo. Na ninaheshimu wanaume wote. Ndio maana nasema Muthama apatiwe heshima na kila mtu, asidharauliwe. Tunawaheshimu, lakini pia tupatieni space tuweze kufanya kazi. Watu wanataka nianze kupigana na governor. Governor amekaa kwa kiti ni mwaka moja, hata miaka 2 haijaisha. Mpatieni muda afanye kazi. Na akishindwa na kazi nitawaambia. Na mimi nataka kutangaza hapa wazi hadharani. Wanaume ambao mnasema nilienda kulala, mimi nimetoka Amerika juzi kupigania watu wa bomb blast. Na ninafanya kazi ile ambayo mliniita kufanya. Na mimi kama mnataka nianze vita, sitapigana na vita na governor. Governor nikiona mahali iko shida, ninamueleza hapa iko shida, na wakati atanishinda mtasikia sauti ya Kavindu. Kana Bishop twaile ambia ukita. Twaile kukita Bishop. Muinenge loza ni mutuange. Muinenge ni mwambata. Neni muinenge loza ni mutuange. Ni mwambata. Basi yeye asume onena makilie 2027 twikwo. Tisa sawa. Twichao na tukasililwa ninywe na tyonyo mutana sana ume. Mukatutana nyamo. Kwamba ni ina kwa kwamba mukatutana nyamo. Asante.